Tukaona geti dogo likiwa limesukumwa na mtu tusiyemjua akiwa na silaha bastola mkononi. Aliingia. Grace akaogopa na kujificha nyuma ya mgongo wangu. Ni kweli mwanaume huyo aliyejifunika uso kwa kitambaa cheusi yakionekanika macho tu aliingia getini mbio mbio akiwa na silaha mkononi, kumaanisha kwamba alikuwa ni jambazi anafukuzwa na polisi. Akaona kwamba aingie kujificha akiwa na briefcase kubwa jeusi mkononi mwake ambayo ilionekana kujaa pesa, maana halikufungwa vizuri, noti kadhaa zilikuwa zinachungulia nje. Dani, mimi naogopa. Mwanadada Grace aliongea akijificha nyuma ya mgongo wangu. Usiogope, mimi nipo. Umefanya makosa kumbe. Si wenyewe tuko ndani alafu kumbe geti liko wazi. Nilipomfungulia yule wifi yangu ndipo nikajisahau kufunga geti. Wifi yako tena? Kwani si ulisema kwamba rafiki yako? Ni mchumba mdogo wangu mmoja hivi. Grace alinijibu, nikakubaliana naye ingawa niliatilia mashaka maelezo yake hayo yenye utata, lakini kilichokuwa mbele ilikuwa ni kukabiliana na adui aliyekuwepo mbele yetu, huyo jambazi ambaye ameingia sasa mpaka sebuleni. Najua kwamba kuna watu ndani. Jitokezeni wenyewe kabla sijawatafuta niwapige risasi. Jambazi aliongea kwa ukali akipiga risasi juu, na wakati huo askari waliokuwa wakimkimbiza takriban watano waliingia getini wakiwa na silaha na bunduki zao mikononi. Jisalimishe mwenyewe kabla tuja kuangamiza. Askari mmoja alimwamrisha wakiwa wameelekeza bunduki zao madirishani ingawa hawakumuona. Nimeshakamata watu wanaoishi ndani, mkithubutu kurusha risasi na wauawa. Jambazi alijibu wakati huo akipiga hatua kukagua chumba baada ya chumba kama kuna mtu. Kwa sauti ya kusikia, nataka nifanye jambo hapa. Nilimnongoneza Grace. Ili? Grace aliuliza kwa uoga akitetemeka. Nataka aingie humu ndani nimshughulikie, wewe fanya ndivyo nilivyokuambia. Naogopa Dani. Grace alinikumbatia akitetemeka. Wewe fanya nilivyokueleza. Nilimwambia tukiwa tumekwisha vaa nguo zetu, nikaenda ukutani pembeni ya mlango nikiwa na kiatu kimoja cha Grace chenye kichogo kirefu kwelikweli, yani mchongoko, na mkanda wangu wa suruali mikononi, nikamkonyeza Grace akohoe kwa nguvu. Grace alikohoa kwa kutetemeka, jambazi akasikia na kuja akafungua mlango kwa nguvu na kuniziba mimi asinione nyuma ya mlango. Oh, kumbe kweli kuna mrembo. Jamaa huyo alichekelea akaingia taratibu huku akiwa amenyosha bunduki yake ndogo, ni bastola, kumwelekezea Grace. Na mimi hata sikutaka kumchelewesha, nikamsogelea na nikaurusha mkanda na kuivuta bastola yake mkononi. Ikaangukia pembeni, na alipogeuka kujihami nikampa kiatu cha kichwa kwenye kisogo kirefu na kumtoboa kidogo kichwani, akaanguka chini. Nikamfuata na kumlukia, akanipokea kwa mikono miwili, tukaanza kubiligika huku akifanikiwa kunipiga ngumi nzito ya kifua ambayo ilikuwa imeniingia vyema, nikaangukia pembeni. Alinifuata tena na kuniongezea mvua ya ngumi ambazo baadhi nilizizuia kwa mikono yangu, nyingine zilinipata ubavuni, nikalegea. Grace, okota bunduki, nilimwambia kabla jambazi hajaiona. Grace akainama na kuiokota, na jambazi alipoinuka kutaka kumfuata mnyang'anye Grace akanirushia, nikadaka kwa mikono miwili na kumnyoshia jambazi huyo ambaye alizidi kumfuata Grace akijua labda sijui kutumia bastola. Nikafyatua risasi ambayo ilimpata mguu wa kushoto, ni kwa sababu nilipitia mafunzo ya JKT nilipokuwa kidato cha 6. Akapiga kelele za maumivu na mimi nikawahi dirishani na kuwaita polisi waingie. Wakaingia haraka haraka na bunduki zao na kumkamata jambazi wakimpa kipigo kwanza cha kumaliza nguvu. Wakati huo nilijikuta nikiwa naishiwa nguvu na kulala chini kutokana na ngumi nilizokuwa nimepigwa. Kumbe kuna vyuma fulani hivi jambazi huyo alikuwa amevifunga kwenye mikono yake. Baby, amka, ndio kauli ya mwisho niliyoisikia kutoka kwa Grace ambaye alikujia kuniangalia pale chini nikiwa namuona kwa mbali sana. Ukungu tu mbele yangu, kisha giza likatawala kwenye macho yangu. Nilijikuta nipo kwenye chumba kizuri ambacho kama nikikumbuka niliwahi kulala, lakini kimepambwa sana kupita kawaida. Ndipo mkono kanigusa begani, nikashtuka na kugeuka, na ndipo nilipokuwa nimepigwa na butwaa baada ya kumwona Marikia Yano wa kule kwenye himaya. Nilikuwa nimeondokaga na marafiki zangu, mwanamama niliyewahi kumpa mahaba akataka nisiondoke kurudi mjini. Mbona shangaa sana Dani? Aliniuliza. Nimekujaje hapa? Nilimrudishia swali akacheka sana. Nimekurudisha mimi, si nilikwambia kwamba wewe ni wangu popote pale utakapokwenda? Alinijibu huku akiwa anavua nguo zake na kubaki mtupu kama alivyozaliwa. Hapana, sihitaji chochote kile kutoka kwako. Nipe penzi Dani, hujanimisi. Aliniambia akitaka kunishika, lakini nikakwepa na kukimbia kutoka chumbani kwake. Walinzi wake walianza kunikimbiza, lakini cha ajabu nilipotoka tu chumbani kwake nikakuta kuna korongo refu sana, yani bonde kwenda chini.
Kumbe chumba chake kilikuwa kipo juu ya mlima mrefu sana. Nikabaki nimesimama pembezoni mwa korongo hilo nikishindwa hata kukimbia. Yeye si anitaki, mtupeni afe. Malkia huyo aliwaamrisha wale walinzi, mmoja akanisogelea na kunisukuma, nikaanguka mzima mzima kwenda chini mbali kabisa ambako hapaonekaniki. Kuna majabali makubwa ambayo nikitua tu basi nitakuwa vipande vipande. Hapana! Nilipiga makelele wakati nikiwa naenda chini. Ndio, nilipiga makelele nikiwa naenda chini ambapo palikuwa ni parefu sana, kuna miamba ya majabali makubwa. Nilishtukia naamka kitandani huku nikiwa na hema kwa kasi sana. Kumbe nilikuwa naota ndoto. Dani baby, Grace ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti pembezoni alinifuata. Nipo wapi hapa? Nilimuuliza. Tupo hospitali. Kulikoni? Mbona kama napiga makelele? Ah, nimeota ndoto mbaya sana ise. Nilimjibu nikatazama huku na kule na kugundua kwamba nilikuwa nimelazwa juu ya kitanda hospitali kwenye wodi ya VIP huku nikiwa nimewekewa drip mbili za maji. Grace alitoka kwenda kumwita daktari, wakaja pamoja na muuguzi wao. Mgonjwa umeamka baada ya masaa ya kupoteza fahamu? Daktari aliniuliza. Nikawa simuelewi kabisa na kutazama dirishani niliona giza nje kumaanisha kwamba ilikuwa ni usiku. Vipi daktari, ataendelea kulazwa hapa? Grace aliuliza. Hapana. Tulichokuwa tunakisubiri ni fahamu zake tu zirudi. Hata tatizo jingine, mnaweza kwenda tu nyumbani. Ayatumie tu madawa yale ambayo niliyomwandikia, mgonjwa wako atakuwa imara kabisa. Asante sana daktari. Grace alimshukuru daktari huyo na baada ya nusu saa nikaruhusiwa kurejea nyumbani nikipewa madawa ya kumeza nyumbani na kutakiwa kuripoti hospitali baada ya siku 14, yani wiki mbili. Ilipita kama wiki moja hivi nikiwa naishi kwa mwanadada Grace tukiwa ni wapenzi haswa. Nilijikuta nampenda kwa moyo wote mwanadada huyu. Leo asubuhi niliamka kitandani na sikumkuta kitandani, nikaelekea jikoni nikamkuta akiwa anakaanga mayai kwa ajili ya chai. Nikasimama nyuma yake na kumshikilia kiuno. Morning baby, nilimsalimia. Morning my love. Alitikia akigeuza shingo yake na kupeana busu la mdomo. Naona kwamba unakangiza kangiza. Ule unanipa bibi wangu. Lakini baby, natamani leo ungeenda kwako ukafanye usafi kwenye chumba chako alafu uje kesho asubuhi full na kila kitu chako tuishi pamoja. Grace aliniambia, wazo zuri lakini nitaenda kesho Jumamosi, ndio siku nzuri sana na kuna hela ambayo nitaipata. Kuhusu hela nitakupa bibi wangu. Dani, nenda tu leo afu rudi kesho please, I beg you. Kwamba tafadhali nakuomba. Kwa nini unapendelea niende leo baby? Kwani kesho sio siku? Dani my love, unanipenda kweli? Mbona unisikilizi basi? Sawa, naenda leo. Asante baby kwa kunisikiliza. Alinibusu. Ila nipe kidogo cha kuagia basi. Nilimnongoneza sikioni huku nikiwa namtekenya kiunoni. Jamani Dani, unanitekenya mwenzio. Alinijibu kwa sauti ya kudeka, nikaanza kumpapasa taratibu kwenye msambwanda wake mpaka mapajani. Akazima moto wa jiko, nikampandisha gauni lake fupi nyepesi yenye kuonesha maungo yake. Nikachuchumaa na kupeleka ulimi wangu mpaka kwenye tunda lake na kuanza kumnyonya. Aish Dani baby. Aliguna akinishikilia kichwa na kunipa nafasi zaidi ya kuweza kumrambalamba kwa dakika kama 5 hivi mpaka loana. Kisha nikasimama, akainama na kutanua matuta yake, nikapenyeza mtalipo wangu kwenye tuta lake taratibu, ukazama wote. Nikaanza kumsugua nikiwa nimesimama kwa nyuma yake tukiwa tuko jikoni. Basi shughuli ilienda akiwa ameshikilia sinki akiwa ya kuoshea vyombo. Nilimsugua robo saa nzima tukiwa tumesimama mpaka nikafunga bao la na kumwagia ndani kabisa, kisha tukabusiana mabusu hapo ya moto moto. Nikamwacha jikoni nikaenda kuoga na kujiandaa, tukaagana kwa mabusu na kupeana mate. And then nikatoka taratibu huku naye nikimwacha ameenda kuoga ili aendelee na shughuli zake. Nikiwa mita kadhaa kutoka nyumbani kwa kina Grace, nilipishana na gari nyeupe nzuri aina ya Harrier ambayo ilikanyaga dimbwi la maji yakanilukia kwenye suruali yangu. Kijana, unatembea tembea tu bila kuangalia magari, hebu nunua hata bodaboda basi. Dereva badala ya kuniomba radhi aliongea maneno ya kashfa. Nikamtizama tu mwanaume huyo aliyevalia joho la Kinigeria, nikatikisa kichwa na kuendelea na safari yangu. Nikiwa mita chache kabla sijafika mbali, nilitaka kutoa simu yangu mfukoni nikagundua kwamba haipo, kumbe nilikuwa nimeisahau chumbani. Ikabidi nigeuze nirudi mpaka nimetoka. Nilipofika kwa Grace nikafungua geti dogo na ukuta gari lile lile ambalo limenimwagia tope likawa limepaki ndani, nikashtuka na kuendelea mbele mpaka mlango mkubwa, nikakutana na viatu vya kiume kwenye ngazi za kuingilia ndani. Mapigo ya moyo yakaanza kunienda mbio. Taratibu Nilijongea mpaka sebuleni na ndipo niliposhtuka zaidi, macho yangu yakiwa hayaamini ninachokiona. Nilimshuhudia mpenzi wangu Grace mwana tuliyezama naye kwenye mahaba motomoto, mahaba mapya, mapenzi changa, akiwa amepakatwa na yule jamaa ambaye alikuwa amenimwagia maji machafu kwa gari yake na kunitolea maneno ya kashfa. Grace alishtuka sana aliponiona. Sema kimeumana. Sikuamini macho yangu kwa nilichokuwa nakiona mbele yangu. Mwanadada nimpendaye tena aliyekuwa ametoka kunipa mahaba mazito hata lisali hajapita, Grace eti amekalia mapajani mwa mwanaume mwingine tena wakiwa wako mkao wa kimahaba. Dani karibu, Grace aliongea akiwa anajishtukia huko akiwa hajategemea kabisa kuniona. Wewe si ndiye ambaye tumekutana nje hapo na gari yangu au nimekufananisha baby? Unamfahamu huyu kijana? Mbona kama anaingia nyumbani kwangu kwa bila hata hodi, apige hodi? Jamaa aliongea. Huyu ni Grace alitaka kujibu. Mimi ni fundi umeme, nimesahau vifaa vyangu chumbani kwa mpenzi wako. Nilimsaidia Grace kujibu, nikawapita kama siwajui na kuelekea moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Nilipokuwa nimeikuta simu yangu imezubaa tu kitandani, nikaichukua na kutoka taratibu kama siwaoni bila hata kuaga, nikawaacha waendelee na mahaba yao. Nilipofika chumbani kwangu nikajitupa kitandani na kulala chali, nikihisi dunia yote inanizomea, nikiona kizunguzungu, nikiona kama vile ardhi imehamia juu, anga lipo chini, nikitamani kulia lakini kama mwanaume nikajikaza tu. Grace, Grace, Grace. Nilitamka jina hilo kwa hasira kweli kweli huku nikiwa napiga piga kitandani. Sikuweza kula chochote. Nilizama mzima mzima kwa yule dada, nikajikuta nachomwa na mwiba. Usiku ulipoingia niliamua kutoka nikatafute hata mwanadada yoyote yule anayejiuza barabarani, nijipoze tu na kujisaulisha na machungu ambayo yalinichoma mpaka moyoni nikikumbuka nilivyopambania uhai wa Grace. Nilipita-pita majira ya saa 5 kwenye baa moja hivi wanapokaa madada wanaojiuza, na waliponiona walinisogelea wakiwa na vinguo vyao vifupi vilivyokuwa vimeacha mbele yao wazi. Sema kakaangu, nataka nyuma, mbele au kote kote? Mmoja aliniuliza huku akiwa anageuka na kunitingishia makali yake makubwa, akiwa amevalia gauni kifupi kweli kweli cha wavu kinachoonesha yani transparent. Achana naye huyo, mtazame mimi kwanza juu mpaka chini, nikikupa tu kwa huku nyuma sasa nakwambia hubanduki, kila siku utakuja kunifuata tu nikupe tena. Mwingine ambaye alikuwa na msambwanda kushinda mwenzake alijinadi akinitingishia. Bibi we, tafuta mteja wako. Ya nini sasa kudandia tu wenzako? Mwenzake alimjibu akaanza kurumbana huku akiwa wananifuata, lakini macho yangu yalivutiwa na msichana mmoja ambaye alikuwa mbele kidogo, amejitenga tu na wenzake, amevalia tight na kiblauzi kata mikono. Nikamfuata huku wale waliokuwa wamenifuata wakicheka na kushangaa wakisema kwamba namfuata mshamba mshamba. Habari yako? Usiku je shilingi ngapi? Nilimuuliza yule msichana aliyenitazama kwanza kwa sekunde kadhaa. 5,000. Alinijibu kwa sauti ya chini. 5,000 tu? 7,000. Alionekanika kubabaika. Nitakupa shilingi 10,000. Nilimjibu nikamnyoshea mkono, akainuka na tukaanza kuongozana huku akiwa anaangalia angalia nyuma kama mwenye wasiwasi hivi. Tulifika mpaka chumbani kwangu, ikiwa ni mara ya kwanza kwangu kuchukua dada poa mtaani. Yote ni kwa ajili ya hasira tu na machungu yaliyokuwa amenikuta mchana nikiwa natafuta njia kuweza kujisaulisha. Nilivua nguo zangu na kubaki na boxer, nikamvuta na kumkalisha kitandani na kuanza kumshikashika, lakini hakuonesha ushirikiano, akawa ni mzito. Nilivua nguo zangu nikabaki na boxer tu, nikawa nimemvuta na kumkalisha kitandani na kuanza kumshikashika, lakini hakuonesha ushirikiano, akawa mzito. Una shida gani? Nilimuuliza. Hamna shida, sina shida, alinijibu. Nikamtazama na kuendelea kumtotomasa, lakini nikamsukuma kitandani mwanadada huyo aliyekuwa amenona kweli kweli, akiwa na hips pana pana, lakini akionekanika ni mdogo wa miaka 20 hivi mpaka 20 na miwili hivi labda. Nilimvua taiti yake taratibu akiwa ametulia tuli na kukutana na taiti ndogo, jambo ambalo lilikuwa ni geni kabisa kwa wadada wanaojiuza. Hata barabarani kwa kuwaona tu unajua kabisa kuwa hawavai chupi ndani. Nilimshangaa kidogo kisha nikamvua taiti ya ndani na kukutana na chupi tena. Nikastaajabu aise. Mambo mbona mengi sana? Nilimuuliza. Hamna kitu, alinijibu akitikisa kichwa, na mimi nikaguna tu na kuendelea kumvua chupi mrembo huyo, na alipobaki hana nguo yote ile ndipo nikakutana mapaja yake nikiwa nimechomoa tu mtalimbo wangu na kuanza kuingiza taratibu kwenye tunda lake, lakini mtalimbo ukagoma kuzama na nikashangaa msichana huyo akitetemeka tu huku akiwa ameziba mdomo. Ikabidi nimtazame kwa nini napata shida kuingiza.
Macho yangu yalipigwa na butwaa niliposhuhudia jambo la kushangaza kwa msichana huyu. Nilikuta usichana wake yani bikira, ikimaanisha kwamba hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote ule. Nikabaki kinywa wazi. Nilibaki nimeduaa tu baada ya kuona jambo hili la kustaajabisha mbele yangu. Mwanadada ambaye nilimkuta barabarani akijiuza ni bikira, hajawahi kabisa kuguswa na mwanamume. Ikabidi nimtazame yeye akiwa amefunika tu macho yake kwa mikono. Hey, nilimuita huku nikiwa namvalisha chupi yake. Abe, aliitikia akiwa anatoa mikono yake usoni. Unaitwa nani? Felista. Felista, nikuulize kitu? Niulize. Alitikisa kichwa chake. Kwa nini unajiuza? Nilimuuliza, kukapita kimya kwa sekunde kadhaa. Ni historia ndefu kakaangu, aliniambia akikaa vizuri huku akiwa amejinamia. Nisimulie tu hata kwa maneno mawili matatu tu. Mimi nimemaliza shule mwaka juzi, lakini wazazi wangu wamekosa pesa ya kunipeleka chuoni. Unaponiona hapa, nimemaliza kidato cha 6 mwaka jana. Pole sana, ndio ukaamua ufanye hayo unayofanya? Ndio kakaangu. Aisee, hukupaswa kabisa kufanya hivyo, nilimjibu. Sikuwa na jinsi kakaangu, hata pa kuishi sina. Nyumbani wamenifukuza baada ya kugundua kwamba nimejiingiza kwenye shughuli hii. Umeanza lini? Wiki ya pili hii hapa. Sasa mbona kama hujaguswa mpaka sasa hivi na mwanaume? Sikuwahi kupata mteja mzuri wa kunielewa matatizo yangu. Wewe ndio wa kwanza angalau kunisamehe. Kote nilifanikiwa kukimbia. Sawa, usijali. Mimi ni mtu mzuri tu na wala sina ubaya. Naweza kulala hapa kesho asubuhi nikaondoka? Bila shaka. Nilimjibu nikimpa shuka la kujifunika akalala, na mimi nikawa nimelala pembeni bila hata kumgusa. Kulikucha mapema asubuhi, niliamka na kujiandaa, nikamuuliza kama atakuwepo, akanijibu yupo. Nikamwachia pesa kiasi cha shilingi 20,000 na mimi nikawa nimeenda kwenye shughuli zangu za siku zote. Grace alinipigia kila mara na kunitumia message nyingi, lakini sikupokea simu yake wala kujibu message zake, na nikamweka blacklist kabisa asiendelee hata kunitafuta. Jioni nikarejea kutoka kwenye mishemishe zangu ambazo nilikuwa najishikiza tu kabla ya kupata ajira rasmi, nikijishughulisha na mambo ya networking. Nilipokuwa nimeingia ndani, nilisikia harufu nzuri ya maanjumati ambayo alikuwa yamekangizwa, na kweli nilimkuta akiwa anaandaa chakula. Mambo si haba, hizo harufu mpaka mtaa wa pili nasikia. Acha uongo maana, aliniambia. Ni kweli, yani mpaka njaa nimejikuta tu ikiniuma sana yani. Usijali, na kuandalia sasa hivi tu ule ushibe, aliniambia. Nikaenda kuoga kwanza na kubadilisha nguo zangu huko huko bafuni, kisha nikarudi ndani na kukuta akiwa ameshaniandalia. Alininawisha mikono na nikachukua kijiko na kuanza kula wali, samaki na spinachi na maharage pembeni. Nilipotaka kupeleka kijiko kinywani, mwanadada huyo akanizuia na kunishika. Kulikoni? Nikamuuliza. Nataka nikulishe, alinijibu akanikalia taratibu mapajani na kukikamata kijiko na kunilisha. Asante, nilimuitikia, nikampa tabasamu jepesi, akaendelea kunilisha. Alinilisha mpaka nilipokuwa nimeshiba, nikamshukuru tena, nikawasha televisheni tukaanza kuangalia filamu ya kibongo niliyokuwa nimemletea yeye, maana yeye ni mpenzi sana wa filamu za nje za kupigana. Niliyokuwa nimemletea yeye, maana mimi ni mpenzi wa filamu za nje za kupigana. Aliendelea kutazama tu mpaka saa 4 usiku. Mimi nikapanda kitandani taratibu nikiwa nimelemewa na usingizi, nikapitiwa kabisa. Nikiwa katikati ya usingizi nilibanwa na haja ndogo, nikafumbua macho na kukuta msichana huyo akiwa amepitisha mkono wake kiunoni mwangu, amenikumbatia ipasavyo. Nikaitoa na kuinuka kwenda nje msalani. Niliporudi nilimkuta akiwa amekaa kitandani yupo macho. Vipi, usingizi umeisha? Nilimuuliza. Ulienda wapi? Alirudisha swali. Msalani. Kwa nini? Nimeamka nimeshangaa upo. Wewe lala tu, unaogopa? Nilimwambia, akanitazama na kutabasamu. Nikapanda upande wangu na kujifunika shuka, lakini nikashangaa akiniegemea kifuani kwa kichwa chake huku akinitazama usoni. Na kuhurumia, aliniambia. Kwa nini? Sina kupa tabu. Ya nini? Kulala na msichana bila kufanya naye kitu? Ah, wapi, kawaida sana ise kwangu. Hilo swala hata usijali. Najisikia kama nikupe zawadi, aliniambia. Zawadi gani hiyo? Usichana wangu. Usichana wako? Hapana, mtunzie mume wako utakayempata baadaye. Na vipi kama mume wangu akiwa sio aina yako, mwenye utu? Aliniambia kwa akiwa anavua blouse yake. Nilipokuwa nataka kumzuia alinisukuma kwa nguvu nikalala chali, kisha akanikalia kwa juu, tukabaki tukiwa tunatazamana machoni ikiwa ni karibia saa 7 hivi na nusu usiku. Alisogeza midomo yake tukaanza kupeana mate kwa hisia kali kweli kweli. Nikapeleka mikono yangu na kuanza kumpapasa taratibu kila sehemu ya mwili wake, kuanzia mapajani, kifuani mpaka kwenye makalio yake. Dakika zaidi ya 10 zilikatika tukigeuzana geuzana tu, safari hii tukiwa kama tulivyozaliwa, akiwa ameroana baada ya kumshika kila kona nyeti, na ndipo Nilipokuwa nimepita katikati ya mapaja yake na kuingiza mtalipo wangu taratibu. Aui, alipiga kelele za maumivu. Alipiga kelele za maumivu akinifinya kwa vidole vyake nilipokuwa nimeuvunja usichana wake kwa mara ya kwanza kabisa. Ah. Felista nikamuingiza kidogo kama dakika moja tu hivi, nikamhurumia na kumwacha. Pole sana. Nilimbembeleza huku nilikuwa nampapasa kichwa. Asante. Aliongea kiunyonge na mimi nikatoka katikati ya mapaja yake, na kimsingi sikuwa na haraka sana naye. Nikajifutafuta tu na kumfuta, nikampa busu moto moto na nikalala kando yake, tukabaki tukitazamana tu. Asante kwa kunipa zawadi nzuri sana, naahidi kabisa sitakuacha hakika, nilimwambia. Hautaniacha kweli Dani? Ndio. Nimekupenda kwa moyo wangu wote. Endelea kuishi hapa, tulala, kula upendacho, vaa upendavyo. Nilimwambia maneno matamu kutoka kinywani mwangu na hayakuwa ya uongo, pamoja na mazingira tatanishi ambayo nilikutana na mwanadada huyu Felista, lakini nilijikuta ninampenda sana na kumkubali tuishi wote mpaka tutakapokuwa tumeoana. Asante dada, mimi pia nashukuru sana kumpata mwanaume kama wewe, mwanaume wa kipekee sana katika maisha yangu, mwanaume anayejali, anayethamini, anayejua nini maana ya mapenzi. Felista aliniambia nikatabasamu. Usijali, nilimjibu nikimvuta kiuno karibu yangu, tukagusana na kusogeza midomo yetu na kuanza kupeana mate taratibu kabisa yenye hisia kali ndani yake, huku nikimpapasa kiuno mpaka tulipopitiwa na usingizi tukiwa tumebusiana. Kulipokucha asubuhi, sikuweza kutoka leo kwenda kwenye mishe zangu kwa sababu ya furaha ya kilichotokea usiku. Nilipokunywa chai nikatoka taratibu kwenda tu mjini nikimwaga kuwa siende mbali, ila naenda tu kutembea tembea, lakini lengo langu lilikuwa ni kwenda kumtafutia zawadi nzuri sana ya kumsurprise bila mwenye kujua. Nilizunguka zunguka kwenye maduka mjini ya simu na kumtafutia simu nzuri ya kupangusa kioo au kwa jina rahisi simu janja ama smartphone kali, kisha nikamtafutia na gauni. Vyote nikavifungia kwenye boksi moja la zawadi na kurejea nyumbani nilipomkuta akiwa amekaa akitazama televisheni huku mboga ikiwa jikoni inachemka. Mbona umechelewa? Si umesema kwamba unaenda karibu tu baby? Hamna, kuna kitu nilikuwa nimeokota huko. Nilimjibu. Umeokota kitu gani? Fumba macho kwanza, nilimwambia. Ah, makubwa haya. Alifumba macho yake, nikamkabidhi boksi mikononi, akalishika. Haya, fumbua. Wow, kuna nini humu? Fungua tu, ni kwa ajili yako. Nilimjibu haraka haraka, akaanza kulifungua boksi na kukuta vitu ambavyo nilikuwa nimemnunulia. Jamani, asante Dani, aliniambia akinilukia kiunoni, nikambeba juu juu. Usijali, nilitabasamu. Asante sana. Mwah. Alinipiga mvua ya mabusu, tukatazamana kimahaba. Nakupenda Felista, nakupenda zaidi Dani. Tulitamkiana maneno hayo matamu na moja kwa moja tukaanza kupeana mate ni denda, nikiwa nimembeba ananing'inia tu na amezungusha miguu yake kiunoni mwangu. Nikamshushia kitandani tukiwa bado tunapeana mate na kuanza kumpapasa taratibu, kila mmoja akimtazama mwenzake. Miguu yake ilikunja usawa wa tumboni mithili ya chura aliyekuwa kalala chali. Nikimbana kwa mikono yangu huku tunda lake likiwa peupe kabisa, na mimi nilikuwa nimekaa kama ambaye nilikuwa napiga push ups hivi, miguu yangu nikiwa nimenyosha wima na mtalimbo wangu ukiwa sambamba na tunda lake, nikiushindilia ipasavyo na kusababisha kilio kikali cha mahaba kwa mwanadada huyu. Ui baby, aliguna kimahaba na kuzidi kuchochea tu moto kwenye kuni, maana nilijihisi kama nipo dunia peke yangu kabisa baada ya kuokota dodo kwenye mpera. Dakika zikasonga mpaka tukasikia harufu ya mboga nyama ikiwa imeanza kuungua. Tukakatisha zoezi kwa haraka. Akainuka na kwenda kuipua, akaweka chini, na wakati huo simu yangu ikaendelea kuita. Baby, simu huwezi kujua ni ya muhimu kiasi gani, pokea. Alinipa, nikatazama namba ilikuwa ni ngeni. Halo. Nikapokea. Mambo Dani? Nikasikia sauti ya kike ya chini sana. Safi, tunani mwenzangu? Niliuliza nikijaribu kuitambua ile sauti. Usijali tu, utanitambua, ila nina taarifa njema kwako. Zipi hizo? Na mimba yako. Mimba? Uwe nani kwani? Nilijikuta nikiropoka mpaka Felista akasikia na kutega sikio kwa umakini sana. Ndio, ni mimi Grace. Niliposikia jina hilo nikakata simu haraka sana na kuizima kabisa. Mimba ya nani tena? Felista aliniuliza akinitazama. Kuna ndugu yangu mmoja hivi anasoma amepata mimba. Niliwahi kuambia kwamba tabia zake sio nzuri, wanapaswa kumkemea na kumchunga, lakini hawakuelewa kabisa. Ila leo hii amepata mimba ndo tunaanza kutafutana na kusumbuana eti vikao. Vikao vya nini tena wakati mtu ameshapachikwa mimba? Vitasaidia nini sasa? Nilitunga uongo wa haraka haraka balaa yani.
Lakini baby, si ndugu yako? Mtamtupa na wakati ndo yameshatokea tena. Felista alidanganyika kwa uongo wangu. Ah bwana, tuache hayo. Nitawapigia baadaye tukuja hapa my love. Mpenzio, umenikatisha utamu kwa sababu ya mboga, ni heri kabisa ungeacha tu iungue. Nilimwambia nikimvuta na kumkalisha mapajani mwangu. Jamani baby, yani mboga iungue sababu tu ya raha ninazokupa tu. Kwani mimi si wako tu, una haraka gani? Alinijibu tukitazamana usoni, nikajiangusha chali kitandani nikiwa nimemshikilia, tukiwa tuko vile vile hatuna nguo mwilini. Tukaanza kupapasana papasana kuamsha network zilizokuwa zimekata kutokana na mboga na simu. Mambo yalikuwa mambo. Mwanadada Felista safari aliukalia mtalimbo wangu ambao ulizama wote kwenye tunda lake, akiwa anazungusha kiuno chake kama kichaa mithili ya pangaboi. Ya nami nikawa nimemshikilia vyema kabisa isije kachomoka, nikakikunja kiuno changu vyema kabisa kuhakikisha kwamba inazamia kwa ndani. Ni raha ya pekee katika maisha yangu ya mapenzi kutoka kwa mwanadada huyu. Sio kwa sababu alijua sana mapenzi wala alikuwa akinifanyia machache tu nilikuwa siyajui, lakini mengi nilikuwa nayajua. Ila tu raha kubwa ni kwangu ni kwamba ilikuwa ni kuwa mwanaume wa kwanza kwenye maisha yake. Tulilishana mikono huku tukiwa tunapeana mabusu moto moto, viuno vyetu na vikifanya kazi yake. Babu na bibi wakiwa wanaendelea kusalimiana mpaka lisali 1:30 likakatika, tukabaki hoi kitandani. Tumelala chali pamoja na pangabui ambalo lilikuwa likipuliza pembeni kwenye kona ya kitanda, lakini tulikuwa tumeloana jasho mpaka kuloweshana mashuka. Baby, nilimuita. Be, aliitikia kwa unyonge kutokana na uchovu mwingi sana. Kuna kupika tena hapa mchana huu kweli? Na inaelekea saa 10 sasa hivi. Ah, mimi nimechoka baby, aliniambia kwa sauti ya kudeka. Na kuona mpenzi wangu, basi ngoja nikakutafutie chakula kizuri sokoni, au sio? Sawa baby, mimi sitaki chips mayai wala hata kuku leo. Nimevichoka. Sasa unataka nini baby wangu? Nataka kitu kimoja tu, baga. Baga. Huku tutaipatia wapi baby? Mbona unanipa kazi nzito sana? Nilimuuliza huku mkono wangu mmoja nikiwa nampapasa papasa kifuani kwenye matiti yake. Ndivyo hivyo, nataka baga leo. Sawa baby, mimi na wewe tena. Ngoja basi nikakutafutie. Nilimjibu nikainuka na kujimwagia maji haraka haraka kuondoa jasho na harufu ya mambo yetu yale. Nikavaa t-shirt na jinsi nikambusu shavuni na kumwaga. Usichelewe kurudi baby, aliniambia. Sitachelewa kurudi, nilimjibu nikitoka mbio mbio nikimwacha kitandani amelala. Mtaani kwetu hakuna sehemu ambayo wanayotengeneza baga. Nikampigia simu rafiki yangu Bonge mpenda kula kula, akanielekeza wanapouza chakula hicho pendwa kabisa cha wazungu. Nikachukua bodaboda mpaka wanapouza na kuchukua bodaboda kurejea nyumbani lisali zima likiwa limekatika. Niliposhuka kwenye bodaboda nikamlipa pesa yake na kuelekea ndani nikiwa na mfuko wangu wenye baga mbili sambamba na juisi kubwa ya boksi ya embe ili tule na mpenzi wangu Felista. Baby, I'm back. Nikamwonyesha kwamba mpenzi nimerudi. Niliongea Kiingereza kwa bashasha kubwa kuliko na tabasamu tele usoni, nikafungua mlango taratibu. Lakini macho yangu yalipigwa na butwaa niliposhuhudia nisichokitegemea mbele yangu, nikajikuta nikiwa naangusha mfuko wa chakula chini niliokuwa nimeushika mkononi. Sikuamini nilichokuwa nakiona mbele yangu. Nilibaki nimetoa macho tu msikilizaji. Chumba kilikuwa cheupe. Sio weupe rangi, hapana. Yaani hakukuwa na kitu chochote ndani zaidi ya carpet tu chini, mpaka nikahisi kwamba nimekosa labda kuingia chumba sio changu. Lakini nikakuta karatasi chini nyeupe ambayo ilikuwa imezuiliwa na peni isipeperuke, nikaiokota. Ilikuwa imeandikwa kwa maandishi makubwa. Samahani sana Dani, nipo kazini. Mimi ni mwizi mkubwa sana kwa wanaume. Huwa nakuwa nao kwa kuwaibia vitu vyao tu, na ndio kazi ambayo inaniweka mjini. Angalau wewe nimekuzawadia zawadi nzuri sana ya usichana wangu kwa sababu roho yako nzuri sana, lakini wote huwaga na waibiaga tu, hata mapenzi hawapati. Bye, ni mimi Shamsa, jina halisi. Nilihisi kutetemeka na ganzi mwili mzima baada ya kusoma ujumbe huo. Nilipigwa na butwaa mwili ukishikwa na ganzi baada ya kuona kilichonitokea na kusoma ujumbe huo ulioandikwa kwenye kijikaratasi. Na nini mimi? Kwa nini napenda na sitamani tu? Nilijilaumu nikijipiga piga tu ngumi kichwani huku nikiwa nakaa chini kwenye kapeti langu ambalo ndilo lililobakia, vitu vyote vingine vikiwa vimekombwa. Sitapenda tena Daniel, hutopenda tena, nilijisemesha mwenyewe huku nikiwa najipiga piga kifuani. Nikainuka taratibu na kutoka ndani nje, nikakutana na jirani yangu chumba cha pili, ni vyumba vya nje, akiwa anafagia fagia. Dani, umerudi kumbe kuna kitu ambacho umekiacha au? Jirani aliuliza. Kwani mimi niliondoka dada, mbona nipo? Nilimjibu. Upo kivipi? Si umehama wewe hapa Umepata chumba sijui town mjini huko. Na nikakwambia. Jamani Dani, mbona unapenda utani utani? Mbona umekuja na gari hapa kubeba vitu vyako na wifi ametuaga vizuri kabisa majirani zake, amesema kwamba unajisikia vibaya na ule mwanadada wifi yetu yule jasiri sana. Pale kweli mke umepata ise, usimwache. Yaani jukumu lote la kuhamisha vyombo kalisimamia mwenyewe. Yaani wala hata hakuhitaji msaada wa mtu yoyote yule dada wa watu. Dada huyo jirani alimwagia sifa bila kujua yaliyokuwa amenikuta, na mimi sikutaka watu wajue, maana ingelikuwa ni aibu na ningekosa hata pa kuficha sura mtaani, ukizingatia kwamba ni Uswahili. Sawa dada jirani, mimi nimekuja tu kutazama tizama tu kama kuna nilichokuwa nimekisahau. Naenda sasa, mbaki salama. Nilibwaga nikizuga kana kwamba hakuna kilichotokea. Aya kaka Dani, msalimie wifi, mwambie kwamba msiache kuja kutembelea. Sawa sawa. Nilimuitikia dada jirani nikaondoka taratibu kwa mwendo wa kinyonge nisijue hata ninapoelekea, huku nikijikuna kichwani. Dani, usipende tena, utaumia, utaumia tu wewe. Tamani tu. Sauti ilinisemesha moyoni, sitapenda tena. Labda mimi sio Daniel.